Baba, baba, unajisikiaje?
Naam, naam. Najisikia kidogo mwepesi.
Unajisikia mwepesi?
Mwepesi, mwepesi.
Mwepesi.
Ndio.
Unajisikia kidogo mwepesi.
Ndio.
Sasa unajisikia vizuri zaidi, unajisikia zaidi kwa sababu roho ambayo ilikuwa imesababisha pingili kuachana. Na I'm seeing spirit of paralysis. Paralysis. And as I'm talking right now, it is out from your body.
Kupooza umetoka katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, you are healed and you are free in Jesus' mighty name.
Umeponywa na uko huru katika jina kuu la Yesu Kristo.
You can walk.
Unaweza kutembea.
Tembea baba.
Walk.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Baba, nini tatizo? Yes. Nini tatizo?
Hizo ni pingili za mgongo.
Pingili za mgongo.
Ndio.
Pingili za mgongo zimefanyaje?
Nilikwenda Muhimbili wakasema zimeachia.
Wamesema zimeachia. Okay, unaamini ya kwamba Mungu huyu wa mahali hapa, umesikia hizi shuhuda?
Ndio, ndio.
Umezisikia? Umezisikia?
Ndio.
Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda kwako?
Ndio, naamini.
Unaamini? Kuna sauti ninaisikia sasa hivi inaniambia kwamba Mungu ameshakuponya.
Naamini. Ndio, ndio.
Sikiliza, simama. Mwache, simama. Mwache, mwache, mwache. Mwache. Oh, no, simlazimishe. Mtazame mimi. Mtazame mimi hapa. Mimi nitazame. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwache, mwache. Mtazame mimi hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anayeishi na kutawala, aliyekufa akafufuka kwa ajili ya watu wote. Neno lake linasema ya kwamba alichukua dhambi zetu katika mwili wake. Alichukua dhambi zako na makosa yako katika mwili wake, ili ukiwa mfu kwa mambo ya dhambi uwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake umeponywa. Yesu Kristo amekuponya pengine. Simama. Asante Yesu Kristo. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Msaidie asimame. Msaidie asimame. Msaidie asimame. Baba, baba, mtazame mimi. Yesu Kristo amekuponya pingili za mgongo. Baba, baba, Yesu Kristo amekuponya pingili za mgongo. Sema asante Yesu Kristo kwa kuniponya. Mimi ni mzima.
Zima.
Pingili zangu za mgongo zimepona, zimeunga, niko salama.
Pingili zangu za mgongo zimepona, zimeunga, niko salama.
Asante Yesu Kristo, umeniponya.
Asante Yesu, umeniponya.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo amekuponya. Sikia, tembea. Kilichopo ni hofu tu, lakini tayari Kristo amemponya. Ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone. Taratibu.
Analomba corset.
Eh?
Analomba corset.
Analumba. Sikia, toa hilo, toa hilo. Umevaa hilo eh? Eh?
Yes.
Umevaa hilo, toa. Makofi kwa Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ambaye anaponya, yule yule jana, leo na hata milele. Neno lake ni dawa. Halo?
Hello.
Neno lake ni naliomba hilo lumba hilo.
Down.
Hilo lumba linaitwa lumba eh? Ndio mtajua nyinyi watu kwamba Mungu tunayemtumikia sio wa kawaida. Mungu huyu wa mahali hapa sio wa kawaida. Lete hapa. Sikia. Huu ndio ulikuwa ugonjwa. Halo? Alikuwa anavaa hili kwa sababu alikuwa anaumwa. Yuko huru kwa jina la Yesu Kristo. Oh. Oh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Baba, baba, mpe mic. Baba, baba, unajisikiaje?
Naam, naam. Najisikia kidogo mwepesi.
Unajisikia mwepesi?
Mwepesi, mwepesi.
Mwepesi.
Ndio.
Unajisikia kidogo mwepesi.
Ndio.
Sasa unajisikia vizuri zaidi, unajisikia zaidi kwa sababu roho ambayo ilikuwa imesababisha pingili kuachana. Na I'm seeing spirit of paralysis. Paralysis. And as I'm talking right now, it is out from your body.
Kupooza umetoka katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, you are healed and you are free in Jesus' mighty name.
Umepona na uko huru katika jina kuu la Yesu Kristo.
You can walk.
Unaweza kutembea.
Tembea baba.
Walk.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Have a seat. Baba, jina lako nani?
Naitwa Rashid Mboko.
Eh?
Rashid Mboko.
Rashidi?
Mboko. Rashid Mboko.
Okay.
Ndio.
Sikia, Mungu wetu hana dini.
Ndio.
Mungu wetu hana dini. Mungu wetu ni Mungu wa watu wote.
Sawa.
Ingawa uko upande wa pili, lakini wewe umwamini kwa sababu ndio huyu huyu ambaye amekuletea uponyaji.
Sawa.
Umenielewa? Umenielewa?
Ndio, ndio.
Yesu Kristo amekuponya.
Amen.
Yesu Kristo amekuponya.
Amen.
Asante Yesu Kristo, makofi kwa Mungu aliye hai. Wow, I don't know what I can say, but
Sifahamu nini cha kusema, lakini
ha. You are about to undergo surgery.
ilikuwa tu ufanyie upasuaji.
Man of God ameambatana na mke wake.
Yes. Eh?
Ameambatana na mke wake.
Amepatana mke wake. Mke wake analia.
Yes.
Tutamsikia kwa nini analia. Makofi kwa Mungu aliye hai. Baba, ulikuwa unaweza kufanya hivyo
Alikuwa siwezi ganzi kwa ganzi. Imenikamata sana miguu na mikono.
sana miguu na mikono.
Ndio.
Kwa ulikuwa hata hivyo hivyo ulivyofanya ni muujiza sasa hivi. Ah, look. Woo! Look, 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 look. Ah! Mungu tunayemtumikia.
Sio wa kawaida.
Woo! I'm telling you. Bado usishangae ukamwona akapiga sarakasi. Oh. Ilikuwa ufanywe upasuaji.
Ndio, ndio.
Ilikuwa ufanywe upasuaji.
Nilienda Muhimbili juzi tarehe 17 ya juzi, nikaambiwa nitoe milioni 2 nifanyie operation ya mgongo.
Okay?
Ndio.
Sikia, kisu kwa ajili ya malimao, maembe, matikiti maji, lakini sio kwa ajili ya mwili wako. Hautafanyiwa operation. Operation wakafanyiwe kunguru, kima, lakini sio wewe. Yesu Kristo amekuponya.
Amen.
Yes, tumsikie mke. Kwa nini mke analia? Mama, karibu, kwa nini unalia?
Asante. Alikuwa hawezi hata kunyanyua mguu.
Eh?
Alikuwa hawezi hata kunyanyua mguu.
Alikuwa hawezi kunyanyua mguu. Oh, what a wonderful God we serve.
Ni Mungu gani mzuri tunayemtumikia?
Eh?
Alikuwa hawezi hata kunyanyua mguu.
Hata kunyanyua mguu alikuwa hawezi.
Anajisaidia hapo hapo, kila kitu hapo.
Kila kitu hapo hapo. Mama, wewe imekushangaza vipi hii?
Jesus.
Amemtendea, amemtendea,